Yeah.
Tunajua jini anapokutana na majini wenzie sali, kuna salamu, lazima mpandishe mashetani kidogo.
Yeah.
Umeelewa vizuri, mpandishe
Marwani.
Kwa ni jini au umepandisha mashetani?
Marwani.
Tuanzie hapo kwanza, tujue tuna mdudu gani. Kwa sababu hapo kuna mdudu, hapo
tujue tuna tumtoe kabisa.
kuna si huyo nani huyo.
Bwana hapo hapo kwanza kwenye huyu mdudu corona tuanzie hapo, alafu tuje kwenye leo tunaanzia hapo.
Na leo tunaanzia huko. Sio hapo, maana huko.
Tunaanzia huko afu tunakuja kwa sababu na wewe umetoka South Africa bana. Ndio maana ulipofika hapa Saidi nikasema wewe vipi bwana, kaka katoka South bwana huyu.
Walai. Walai.
Tushikane mikono au sanitizer? Saidi akasema kaka uko salama bwana. Sasa mimi nikajua kaka labda anaweza kalaumwa kama mwana FA.
Nipe gwala.
Kama Salamu. Hebu ndugu zako mwapa hata pole bwana. Sikia mwana FA mgonjwa bwana, Salamu Mendes. Sikia bwana walipata kidogo shurba ya ugonjwa kidogo wa corona yao.
Wa corona.
Nawapa pole sana.
Okay.
Lakini naamini wameshaumwa mara kadhaa. Unajua toka tumezaliwa tumekutana na magonjwa kadhaa.
Yeah.
Yeah, kuna yale ambayo yametangazika, alafu kuna yale ambayo hayajatangazika.
Chini ya carpet yalikuwa.
Yeah, wewe mwenyewe unajijua unaumwa.
Okay.
The only thing is wewe mwenyewe unapima katika magonjwa yaliyowahi kunipata katika uzima wangu mpaka hii leo, gani lilisumbua? Sio gani liliuma.
Yeah.
Gani lilisumbua.
Mm.
Kwa sababu ukisema gani liliuma, maana hujui gani litakuja kukupata kesho, si ndivyo?
Kweli. Yeah.
Yeah, unaweza ona hilo ambalo umelipata
Okay.
Yeah.
ni lina maumivu sana, alafu kesho ukapata linginelo. Tuombe Mwenyezi Mungu asikupe linginelo, lakini in case sasa umepata linginelo kesho, unajuaje?
Yeah. Bora lile.
Utasema tena hili kiboko.
Na hili kiboko.
Yaani lile mimi nilikuwa naona sikio linauma, ila jamani jicho kiboko. Sasa mwingine anaweza kwambia mimi mwenzio pua zilitaka kuchomoka, si umeelewa? Kuna mtu
Bwana kweli.
Mhm.
anatokea anasema jino wewe. Unajua kazi ubishani ule wa nini kinauma sana jino, sikio, jino sikio.
Bana jino linauma bwana, jino. Sikio. Wengine wanasema jino, wengine sikio.
Wengine vipi wewe? Wengine wakati wengine hawapo hapa.
Mimi sijai kutoa jino.
Wewe.
Kwa ila maumivu ya jino nadhani makali zaidi.
Maumivu.
Hujawahi kutoa na maumivu yako utajuaje?
Tunasikia watu wanaongea.
Yaani katika hiyo sikio yani au jino kipi kimewahi kuwa tatizo kwako? Haujawahi kabisa fresh.
Ya, jino sijawahi, ila sikio kwa mbali isha kunidisturb.
Sasa kwa mbali maana yake limewahi.
Limewahi sikio.
Tunaishi hapo sasa. Yaani kwa maana.
Usingizi hauji usiku.
Asante. Kumbe usingizi haukuja bwana. Umeona sijui. Sasa kuna mwingine maana yake naye anakuambia wewe acha wewe kitovu bwana.
Kinauma.
Yaani sio usingizi tu, hata choo upati. Unajua sio? Mtu anakuambia vitu vingine ambavyo hujui anakuambiaje, umeelewa?
Upati, yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
So tunajua ya magonjwa kutupata, umeelewa? Mpaka leo unaweza kuhadisia ugonjwa. Ukiona imefikia siku huwezi kuhadisia ugonjwa, ujue tayari umeenda.
Umeenda.
Umeona?
Sure.
Ukibaki tu unahadisia wewe, mimi mwai ni maeneo haya kwa nani hapa kwa katikati hapo noma, unaambiwa palitoboka hapa kwa panatoa maji. Ndio kama what? Palitoboka hapa kutoa maji.
Maji yatokaje haya?
Hapo mtu anafikiria kwa kwake, anaona kama hapa kwangu kutoboke kutoa maji.
Bana ana imagine. Itakuwaje?
Umeona sijui.
Yeah.
Mwingine anakuja na lingine, you know what I mean? Kwa hivyo lazima tuambie pole kwa haya ambayo yametangazika, umefahamu kwamba yamewapata, right?
Sure. Yeah.
Mimi namwambia pole wallahi my brother Hamis, namwambia pole pia my brother Salam.
Mendes, yeah.
Yeah, Salam, right?
Mhm.
Hivi Mendes maana yake ni?
Yake yake.
Oh, yes, Salam.
Yes.
Wewe kwa my brother, yes, Salam.
Salam Mendes. Yeah.
You know what I mean? Unajua Salam ni Ilala kabisa, you know? Kwa upande wa Ilala.
Yeah. Pando Ilala.
Yeah, kwa hiyo ndugu kabisa yani. So man, pole kwao.
Okay.
Okay, turudi.
Ila kuna hizi story, kuna hapa hapa kuna hizi ya.
Kuna story katika hizo story hiyo. Oh, hizo hazijaisha.
Kuna hapa hapa Mwana FA.
Nilikuwa naomba kinywaji.
Okay,
Muda wa chai.
chai yake bana, maji kidogo ashushie.
Wekea huko huko sasa hivi chai. Hiyo nani?
Okay.
Hiyo famous.
Yeah, umeona?
Hiyo ya kijani.
Mm.
Yeah.
Okay.
Chai.
Sasa hapa hapa kuna story za Mwana FA ili trend clip yake ya kuwa anaeleza Tanzania jinsi alivyoumwa na anavyojisikia, lakini Q Chief, msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni mshikaji wako wa karibu, yeye alituma naye clip yake nyingine akasema, huyu naye anatuletea mioyusho bwana, yani kama jamaa umwe, yani kama jamaa kazingua bwana, kama yeye aliumwa bwana, kama alipata ugonjwa, alikuwepo kwenye show ya Harmonize pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Afro East, akazungumza na maana ile mic ya Harmonize anaumwa, wote wanaumwa, kila mtu ambaye Alikuwepo pale. Kwa hiyo kama Q Chief akaonekana kulikataa hili swala, yaani kama jamaa amezusha kitu ambacho sio cha ukweli. So wewe kama mkongo unalichukuliaje? Yaani wewe umetoa pole vizuri tu, lakini kuna mkongo mwenzio yeye akasema yule jamaa kaita miisho kama kaigiza hivi.
Anyway, kila mtu ana akili yake dakika ya mwisho.
Yeah.
Mimi nasema tu pole kwa FA, pole kwa Bwana Salam na Chila.
Okay.
By the way, ni hai Chila man. Mshikaji wangu, ndugu yangu kama vile FA, kama vile Salam. Yeah. Saa zingine sisi pia tunazungumza mfano ya inaendana pia na muda wa mtu pia huyo ambaye alikuwaje kichwani, unafahamu eh? Na jambo sio jambo, majambo anavyoyaona, unafahamu?
Yeah.
Na nini kinamdisturb pia kichwani kwa muda huo binadamu yoyote. Sio nitizama mimi ama kuna mtu anitizama mwingine.
Yeah.
Yani kwa sababu sometimes nafanya action zinaendana na wewe kuniangalia, right?
Nakuangalia. Yeah, I'm looking at you, bro. Yeah, okay.
Yeah. Namaanisha saa zingine kichwani, yeah?
I got you.
Mtu kuna hali anakuwa anaona majambo tofauti ama sawa sawa, lakini pia kutokana na yeye kichwani, unafahamu?
Majambo. Anavyofikiria na kichwa chake.
Kwa hivyo my brother Chila anaweza kuwa yuko right, umeelewa eh? Kwenye vichwa vya watu ambao wanaona wrong, umeona sijui.
Yeah.
Kwa sababu saa zingine bwana, unajua unaweza ukasema hili zuri, baada ya siku kadhaa likawa baya.
Likawa baya.
Leo unaweza ukasema hili baya, baada ya sekunde tu ukashangaa zuri.
Baya likawa zuri.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu saa zingine unafikia unaogopa kusema, umefahamu eh?
Yeah.
Ikiwa na tayari inaonekana wewe upo kwenye grupu la ukisema ni kwamba anasema sana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo man, sorry kwa wote, sorry pia kwa Chila the way ameiona pia the issue, umeelewa?
Okay.
Isigeuke tukaiongelea ikawa FA achukulia na matatizo na Chila.
Yeah.
Umeelewa sijui? Sijui kama watu wanaiongeaje huko mtaani, sijui. Mimi niko kwenye kadunia kangu fulani sasa hivi, umeelewa sijui. Naijua dunia but niko kwa nje kidogo. Unajua zile unavyosikiaga nje kidogo ya jiji, si nje ya mji ile, niko huko. So unajua mimi mkazi Chanika na mabenzi huko.
Well, yeah,
Kwa hiyo mpaka nije kuyaona mjini, unajua kutoka Chanika tu Kisarawe opposite Joketi na mwacha huku, mimi naendelea kukaa kwenye Gongo la Mboto nini kushuka mpaka niingie mjini niyajue ya town.
ya town kidogo. Hatari.
Nitakiwa niwe na masikio makubwa sana. Ila kikubwa ni kwamba sorry for FA.
Hatari.
FA kuna kipindi nilisikia alikuwa South Africa wakati mimi nipo. Unafahamu?
Yeah.
Ya, ila mimi nilikuwa niko na my brother, right? NASA, yeah. Maana watu kadhaa wanamfahamu artist, umeelewa? Na nilikuwa naye, unafahamu? Na kuwa naye ni ile hali ya wewe kuwa una marafiki na ndugu, unajua vile mnavyochukuliana na mnavyoheshimiana, you know what I mean?
Yeah.
Unajua naweza kuwa nimejinyea huku kote huku, umefahamu? Ila sasa kuna sehemu moja tu hapo nikifika naweza nikajiona hapo msafi, unaelewa sijui, yani nimetulia, yani umeona kwamba sivunji rules, na hata nikivunja na kuwa naishi najua nilivunja. Kwa watu kadhaa mimi niko hivyo, umeelewa sijui, kutokana na real wangu ambao watu wangu wanaojua no Chidi is real, umeelewa eh? So he's my brother man, respect man, love and peace.
Okay.
Na ukiongelea swala la my brother, maanake kwenda kwake ni kama ile mimi kwenda ninavyoenda kila siku sehemu tofauti kwa tofauti, my brothers wako mikoani wapi wapi, umeelewa?
Sawa sawa.
Bila show bila nini, umefahamu?
Yeah.
Inategemea, naweza nikaenda kwa mjomba, kwa nani, kwa shangazi na nikakuwa vile vile, lakini kwa my brother mimi mwenyewe niliamua wakati niko huku, ile kipindi ma interview mengi mengi mengi, anasambaa mara kifua wazi mara nini, yeah, nikaona mentality ya watu kama vile huyu mvutaji, kwa hiyo anaongea tu, right? Na huwa anasema usiamini unachokiona, amini unachokijua, umeelewa? Usiniangalie mimi, umeelewa? Angalia wewe nini unafanya. Kama nimekuvutia sawa, wewe jua nimekuvutia since day one.
Isije kubadilika siku, umeelewa sijui?
Mm.
So ni kwamba kutaka kusema ngoja ni calm down.
Mm.
Mabosi wanaoendaga ameenda kushoot video South. Na sisemi.
Alafu imekuwa gumzo sana Chidi kwenda South yani.
Ndio, ngoja nisiseme uongo.
Mm.
Wao uwezo huo wa ma video manini huo nilikuwa sina.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa mimi kwenda kukaa tu akili kidogo ipumue kwa mtu wangu gani anaweza kunipokea akasema kitanda hichi hapa au kochi hapa au mkeka hapa.
Mm. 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 Mm.
Siangalii nitakuta bonge la kitanda, umeelewa?
Mm.
Yaani nimesema nitayakuta, unaelewa mdogo
Mhm.
Mm.
wangu?
Yeah.
Mm.
Nitayakuta huko nakotaka kwenda, heri tu sehemu tofauti.
Ndo
Mwanangu nimeenda, si umeelewa sijui?
mm.
Na kweli nimekuwa tofauti, sijakuwa tofauti.
Umekuwa?
Umekuwa.
So amefanya jambo jema pia na huyo ambaye amenipokea.
Eh. Mm.
So nahitaji watu kwa whatever they talk in the street wajue by the way, lakini the nigga amemfanya msichana wake na kidogo tunamuona katika
Mm. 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 Mm.
Anapendeza.
maneno yake 1000
Mhm.
Mm.
anaongea ya kichizi yote, ila mawili labda yale kitu kidogo au bado ya kichizi tu.
Mm. Mm. Ah,
Kwa sasa utasema ndo hayo, na huyu mzuri leo baada ya masaa mbaya,
huyo mbaya.
Mhm.
huyu mbaya hapa baada ya siku mzuri. Huyu nani mbaya nani mzuri? Huyu anaweza kuwa amefanya ubaya hapa, wewe akakufanyia uzuri.
Mm.
Huyu anaweza kuwa akatoka kuchinja hapa akaja kuomba wewe maji anawe damu,
Mm. Mm.
Mm.
umeelewa sijui? Wewe unakataaje?
Mhm.
Wewe mimi siku na wishi sikiliza, wewe umetoka kumchinja nani bwana?
Wewe unataka kumchinja mtu wewe. Mbona sija kuchinja wewe na kuomba unawishi.
Mm.
Tatizo kwamba wewe sio. Saidi umenichinjia mdogo wangu au?
Mm.
Naona sio Saidi, Hawa Idi Mwamanda sio, Abdalla Mohamed Makuiro sio, wajomba na mashangazi sio.
Mm. Mm. Mm.
Bwana aliyechinjwa wewe pia naye hata kama angepotea usingejua. Mwacha achinjwe.
Yeah.
Okay.
Sawa, twende.
Au vipi?
Cha kumaliza.
Sio, unanielewa ninachokisema lakini
I got you bro.
Mhm.
I got you bro.
So yani watu tusiangalie sana wapi pabaya, watu waangalie pazuri.
Mm.
Kwa hiyo hata Chila point ya ugonjwa na FA.
Mm.
Samahani nimeongea sana kiumbali.
Ila umeidadavua vizuri.
Asante. Watu wanasema anaongea tu.
Mm.
Hawa wenye vichwa ambavyo wanaona anaongea tu. Na afu kampuni TV au radio inakuwekea wewe usikie.
Mm. Mm.
Afu wewe huko kwenye mtandao unasema mibange mwache msalama. Hiyo kauli zao Maunga bwana anaongea tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaona hapa nimeingia nimechukua kigae nimeweka na kiwembe na mshumaa nimepasha, nimechukua kazi nimesaga, nimechukua najuaga tu wanapofanya na Google ipo zeni nitengeneze, umeelewa?
Ah, no, no, no. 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 Oh. Hujafanya hapa.
Alafu unanyonga sijui na sigara unakatakata vipisi, unanyongea, unanyonyea, alafu unachukua unapiga piga mbele kama iko sawa unawasha.
Eh,
Pafu la kwanza ndio lenyewe, alafu wanasema wanaposema pafu la pili inabidi uchune kidogo ndio uwashe tena.
eh, relax.
Wanapofanyaga hivyo kigugo ipo.
Ipo eh.
Nafanya hivyo hapa.
Hujafanya bwana.
Sasa unaongea nimekuvuta unga vipi ni?
Si tunakunywa maji tu, si maji haya hapa.
Na nimepitia maskani yenu wakati nakuja hapa, labda nimepitia maskani yao ndo nikaja hapa.
Eh, si haya hapa. Ah, hujapita.
Yeye ananiona kwenye simu yake anaona huyu kalewa, nilipita maskani yako, eh?
Ah, hujapita, hujapita.
Basi dingi yake nimevuta naye.
Umepita wapi?
Kamwambia mwanae, mwanangu yule msanii Chidi Benz, nimetoka kuvuta naye, nimetoka kuvuta naye, alafu msharafu, yani anakutaja hadi jina.
Bwana nimevuta naye leo ndo mm.
Ukigugo jina lake wauni wanaita msharafu, si ndivyo?
Mm.
Nimevuta naye msharafu. Wewe unaongea nini? Si
Mm.
Mm.
ndio ndio?
Yeah.
Nini unaongea kwenye simu yako wewe na TV yako sijui na laptop?
Yeah.
Nini unaongea man? Hata uogopi man? Ndio free world hiyo.
Mm.
Hivi watu wanaongea siku hizi, eh? Hiyo ni nini? Free world, eh?
Kwamba kila mtu ana uhuru wa kuzungumza chochote.
Unakuja si page, mimi ndio maana nasemaga sijui mambo ya mitandao.
Yeah. Mm.
Sielewi page, si page yangu si right?
Mm.
Unakuja hapo una Said sometimes ana control.
Mm.
Ana accept maybe. Mimi nakumbukaga si Facebook mtu mpaka kuombe wewe anataka uana, umwambie barida, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa kwenye sehemu yangu.
Mm.
Umekuja mwenyewe, sio kama mimi kucheki wewe, wewe njoo mwanangu na sehemu yangu. Then wewe umekuja pale, mimi nimeweka eti kuna sehemu najisaidia kwenye ukuta, afu wewe unaandika hii sasa ndo nini inasaidia kwenye ukuta, ili chizi ili ni bange.
Mm. Mm.
I don't know, si ndio? Kwangu.
Yeah.
Mimi kwako unakuwa natakiwa nije kujibu kwako kwamba wewe sijakojoa kwenu au vipi?
Okay.
Okay.
Yaani why mtu umeelewa point yangu?
Yeah.
Mm.
Why mtu anakuja kuongea kitu kwenye nyumbani kwako? Why? Ni free world nauliza hii au ni nini? Mtu anakutukana kwa mtandao ni nini?
Ujinga ujinga fulani.
Free.
Ni ujinga ujinga fulani.
Au jinga ujinga fulani.
Yeah. Ujinga ujinga fulani.
Wewe sasa.
Okay. Tumalizane kwenye hili corona alafu tuende kwingine. Corona sasa hivi imekuwa ni gumzo duniani na Tanzania pia. Sasa nataka kufahamu ukiwa kama Mtanzania na msanii pia, unahisi Watanzania wanachukua tahadhari ya kutosha kujikinga na huu ugonjwa wa corona?
Sijatembea sehemu nyingi kadhaa za maeneo Tanzania, lakini na imani kwa vile ugonjwa kuliko serious.
Mm.
Najua ma TV, matangazo, majingo, manini, si ndio yanatambaa, eh?
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, kwa hivyo najua watu watakuwa wanachukulia very serious kwa sababu huwezi kuona kitu, sorry.
Mm.
Unatangaziwa nje ya nyumba yako afu unasema so serious. So unajua watu hatujazoeaga ile kubandika ujumbe nje.
Mm. Yeah.
Si watu wanafanya hiyo sometimes mitaani, makaratasi karatasi yamebandikwa.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi naishi chimbo.
Mm.
Na sisi tunatekea kwa corona ila miti miti mingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeah, inamaanisha tahadhari si zipo.
Mm.
Na watu wanaona kwenye TV sasa hivi movie katikati corona, eh?
Yeah.
Goma nini akisha akitoka Burna Boy anafuata, Barnaba anafuata, si ndio corona.
Mm. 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 Corona.
Yeah, watu waogope. Tena hasa watu walio karibu na kids, eh?
Mm.
Sana yani, I mean wote tuokea, but unajijua nyumbani una watoto kadhaa.
Yeah. Na watoto, yeah.
Unaelewa? Nimekwambia mimi nacheza sana, niko naongea chini na dada.
Mm.
Alisema alipita jana mitaa huko nakaa.
Mm.
Mko mbali, akasema aliniona nacheza na watoto mtaani yani.
Mm. Mm.
Sasa hivi nakumbuka jana tunakimbizana, kumbe mtu yuko hapa alipita jana.
Mm.
Pale kombe langu la shilingi 100 na kombe la shilingi 100 mimi na watoto hiyo huko na nilipo, right?
Mm.
Sasa jana wameshinda watatu, so nikawapa 100 100 100 100, right?
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakishindana natafuta sababu washindane tena wacheze.
Mm. Mm. Mm.
Mama zao wanasema Chidi, yani watoto wakitoka kwako wakifika kama hukuwahi kumuogesha ujue kazima.
Mm. Ah, kachoka.
Analala asubuhi alia. Sasa jana nimetoa 300.
Mm.
Narudi nataka nitafute sababu ya kuwashindanisha wengine, wanaambia naona wote wanaambia leo mbona mlalamiki mtu hajapata pipi? Anasema huyu kamgaia huyu 50, huyu kamgaia.
Mm. Huyu wamegawana.
Wamegawana, can you imagine?
Yeah.
Watoto yani, kwa sababu sisi tugawanye. Kabisa leo mnataka kushindana nani? Umeona? Wakaambia na wewe, wakajibu wote no, imagine wameombiana.
Tushindane na wewe. Eh, eh.
Tugawaneni leo pipi au vipi? Wote tupate. Then tumwambie tushindane na wewe. Unaelewa maana yake? Watoto wanacheza siku hizi na sisi, umeelewa?
Mm.
Tunakaa nao, sio siku hizi, always. Kwa hiyo watoto wana ngozi laini, vitu kupata wana ukunus, I mean hisia kwao, wanashika, wanaona zaidi, wao ndio wawe more protective, umeelewa?
Always. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kuliko sisi masela masela, kwa sababu ukishaamua msela utakiwa kukaa maskani, afu uko maskani, maana unajiamini kama vile unajiona umevaa lifeguard, right?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
So, right?
Mm.
Kwa hiyo na tuna project yetu ambayo tunataka tuifanye ya album.
Mm. Yeah.
Yeah? Lakini sasa ina mangoma mengi sasa, umeelewa?
Mm. Mm.
Wasanii wengi wako hivyo pia.
Mm.
Kwa hiyo nikasema haya mangoma mengi tufanyeje? Kwa hiyo kuna ambazo zimechaguliwa yeye na wana kabineti wake mtaani, umeelewa sijui?
Mm. Cabinet yake, yeah. Mm. Mm.
Kuna ambao yeye anakaa nao, umeona wana kule wanasikiliza wao wakiona bwana hili.
Mm.
Kwa sasa hivi lazima wao ni waruhusu wachague wao. Kwa sababu mimi sawa nafanya game lakini muda mwingi hapo kati nimekuwa chakala mchakala mambo mengi, umeelewa?
Mm. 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 Yeah.
So sisikize radio, siangalie TV, sijui dunia inaendaje, umeelewa?
Sure. Sure.
Lakini najua kunaendaje huko kwenye dunia, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wana touch yao na wao unajua mimi mblaza, you know what I mean?
Jana wanaenda na trend vijana.
Sibishani nao. Wao wakaniambia bwana hiyo, kwa hiyo nagundua oh, kumbe katika hata ambazo nimefanya zipo kumbe za nao.
Eh, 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 mm.
Naambia hii ya hii sawa sawa. To shoot video, to shoot. Umeelewa? Tunafanya na Adam, umeelewa?
Okay.
Why Adam? Adam kwanza ndugu yangu, unajua family, family friend.
Adam Visual Lab.
Then tumefanya video nyingi sana na Adam. Mimi katika maisha yangu ya muziki kweli directors ambao nimefanya nao tofauti hawezi kuzidi watatu nafikiria, nafahamu.
Mm. Okay.
Nyingine ndio zile shoot shoot Kenya na mwanangu no nini connect anasaidia mavideo nini, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo Adam tunafanya video nyingi sana. Kwa hiyo Saidi ana connect na Adam kwa cost yoyote ile ambayo tutaiweza nao.
Okay.
Wao wakichagua goma, wakifikia kwa Adam, Adam akisema hii sawa visual, umeelewa?
Hii sawa.
Na Adam unajua pia anaweza kusema sawa na sio sawa, anaweza kusema sio sawa.
Mm.
Shauri kule kule mbaya nzuri nzuri mbaya yang yang, umeelewa?
Mm.
Sio ping pong, umeelewa?
Mm.
Unafahamu?
Yeah.
Na kwa hiyo watu wana discuss sasa hivi pamoja tu. Mimi nakuwa nje.
Mm.
Yaani bora mimi katika mabishano ya muziki sasa hivi nisiwepo.
Mm.
Kwa sababu yeye tupishe, umeelewa?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akisema hii ndio tunafanya sasa hivi.
Unafahamu kazi unawachia.
Tuna shoot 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 hizi ambazo best kadhaa.
Mm.
Alafu sasa inakuja tena tutaanza na hiyo album, lakini tumeona sasa hivi tusiwe tunafanya vitu vyote pamoja kwa sehemu moja.
Okay.
Tugawanye, tuanze kadhaa, then tunavyoendelea tunaona tuna uwezo gani wa kufanya mpya, right?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo katika ambazo zimechaguliwa huko, hii Beautiful pia iko.
Mm. Yeah.
Lakini why nimekupa hii story, ime connect na hichi kipindi.
Mm.
Nilienda Dodoma, nimezungumza na mheshimiwa naibu Sean, you know.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Nimezungumzia kuhusu Beautiful pia, akapenda, umeona, na akaniambia tutakusaidia vitu kadhaa kuhusu wimbo.
Mm.
Kilichokuja connect kingine au ni wimbo straight upo, anaweza kasikiza mzee, mama, dada, kama umesikia, yani hata mtoto, umeona, nimeongea vitu very simple, yani vitu viko virahisi, unafahamu?
Kijana.
Alafu video pia tumeshoot, bahati nzuri imetokea hamna si pombe, hamna chupa nini, hamna si nini, si ndio sasa hivi? Yaani kama umeona video ni clean, yani ni mimi na yule binti.
Yeah.
Binti amevaa mavazi ya kudance, anacheza tu, umeona sijui?
Yeah.
Yeah, na binti amepigwa, amefichwa uso kwa sababu sio kama tumemficha uso, yani vision ni kwamba yule binti tungemweka sura yake ingekuwa kama naimba Beautiful kwa yule binti.
Yeah.
Unafahamu? Of course ingeonekana ni video vixen, ndio? Lakini ingeonekana kufikiria kama yule ndio Beautiful.
Unamwimbia yeye.
Hatukutaka hiyo tu, kwamba Beautiful maana yake ni kila mtu.
Tu. Yeah.
Sio mwanamke, sio mwanaume. But kwenye wimbo na mimi kuimba kimapenzi, nimemwimbia mwanamke kama ni Beautiful. Kwa hiyo tunaanza kwanza na mama zetu, ufahamu?
Yeah.
Ambao wametangulia, ambao wako hai, ufahamu, tuko nao through Mama Benz, umeona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawaidi Mwamanda au vipi bwana? Ni mamangu ni Beautiful.
Yeah.
Mama wote beautiful. Waliotangulia chini haki na yeah.
Beautiful. Mama Saidi beautiful. Marehemu mamangu beautiful.
Mama, you got it. You see that?
Mamangu beautiful.
You see, mama.
Yeah. Yeah.
Then mama wote duniani, umeelewa?
Yeah.
Then dads, uncles, auntie, kila mtu ni beautiful. Kwa hiyo yote anaona, yeah, by the way.
Beautiful. Yeah.
Sometimes mtu tuachage si baba mastori bata akaluka kwenye ukuta akajam, umeelewa?
Yeah.
No, you beautiful.
Okay.
Umeelewa? Ime connect na hii time. Bahati mbaya kuna corona, right? Nikasema yeah, pia hata wagonjwa wa corona dakika ya mwisho ni beautiful.
Beautiful.
Umeelewa? So kikubwa nimefanya ndio vile nimwambia Tanaibu kwamba nitaandika kwenye video yangu mwisho, sawa, kuhusu wagonjwa wote wa corona, pole kwao, na wote ni beautiful pia, wasijisikie vyovyote vile, mwenye nayo asiyekuwa nayo, right?
Yeah. Yeah.
Nimeandika na kwa respect ya ambacho tuliongea mimi na yeye yule bibie, right?
Na ye.
Na the way mimi amentreat navyoona mimi, umeelewa? Nimeongea kama sijawahi kuongea na kiongozi, nimeongea na Mwigulu na watu wengi, nimeongea nao Makonda na nani, sawa, wote sawa. Yeyote anayekutana na mimi na tunapozungumza, tunapowasiliana. Lakini bibie the way kuanzia tumekutana, mimi nachokijua, nachokifahamu na kukutana tena, mimi nikamwambia for your respect waziri mheshimiwa, naweka pia jina lako kwenye hii video.
Yeah.
Hata wewe pia huwezi jua, sio huwezi jua itaenda utakuwa tena mheshimiwa. Umeelewa? Utakuwa mheshimiwa wala utakuwa tena waziri. Utakuwa mtu mzima na kuombea maisha marefu. Utakuja kusema ya nilifanya kitu fulani miaka fulani watoto wangu. Hii video msanii alikuwa mkubwa sana. Mimi nilikuwa nampenda na siku nilikutana naye nilifurahi. Akaja akafanya wimbo akaandika jina langu. Hata ile mwaka elfu sema nini 90 milioni laki 70. Amwambie wanaye pia zawadi yake yeye katika zawadi atazopewa katika kipindi chake.
Okay. Yeah.
So respect kwa mheshimiwa, kwa kila mtu, we are all beautiful.
Okay. We all beautiful.
Ndo
Bana, tunaisikiliza Beautiful ya kwake CHIDI BEENZ. Kama ushawahi kuisikiliza, kama hujasikiliza basi kwetu sisi ni ya moto kabisa. Yaani ni exclusive, au sio bana eh?
It's a new brand.
it's a new
Unaisikiliza wewe ambaye unaisikiliza kutoka kitaa Beautiful, sikiliza alafu tukirudi tutakuja kuambia nini ambacho kinafuatia.
nice.
By the way, pia tuko na Bosco Tone, upcoming artist moja kati ya dogo ambaye anapiga piga cover nyingi sana. Baadaye naye ana joint yake kaja kutubless nayo.
Baadaye.
Tuna Mautali Extra, so madini yako mengi. Get ready for that.